Na mtu asije akadanganywa kuwa hii ndevu ni sunna tu, anayetaka aweke kama makhurafi anavyofanya tarwiji, na anayetaka anyoe. Hakuna mwanachuoni yoyote wa huko nyuma wa salaf alisema maneno kama haya. Mambo yamekuja baadaye ya wanyoa ndevu. Na hili jambo utaliona sana sasa hivi, hasa kwa wale waliosoma kwa mfano kama Azhar. Si wote, lakini wengi wanaosoma kama Azhar Misri kule, mara nyingi utaona wamenyoa, na watu wakiwaangalia waona hawa ni wasomi na wafanye kitendo kama hiki, na waona sawa tu, lakini makosa. Waweza kumwona mtu amevaa kile kitarbushi kile kitwani na kanzu yake vizuri na nini, lakini ndevu si ati wazipunguza, azinyoa zote, kipara, glopu zile za zamani zikigeuzwa chini hivi utafikiri ndio kidevu chake. Alafu na wengine hunyoa na nyusi. Hasa ukishanyoa ndevu na nyusi hivi huwa waharibu hata sura yako. Kweli kuna mmoja, si kwa ubaya, lakini nimemwona juzi nilifikiria maiti, kumbe ni mtu. Yaani wakati mwingine mpaka watoka kama ambaye unatoka kaburini vile. Ama kama mtu alishikwa, yani ukimwona yuenda kufa. Kunani? Wallahi mtu yuharibu khilqa yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo. Leo wewe wafarijika kabisa ukienda mwituni ukiliona lile simba dume namna lilivyomea nywele kwenye kichwa chake namna hizo, dume lile. Na yeye kuangalia asema mke mume huyu, usione mnyama, kuangalia huyu mvipi? Kisha alafu azungumza, simba dume lile. Angelikuweza kuzungumza atakuuliza na wewe nani? Hebu jitambulishe. Watu wamekuwa wachezea hili jambo, wafanye kama la sahali sana, halina neno. La wallah, si jambo sahali. Mpaka kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao hawazikirimu hizi ndevu na kuziweka katika hali nzuri na kuziwacha, wakawa wazichezea zile ndevu. Na hawa kumbuka, wanaozungumziwa hapa hawajanyoa hawa, wamezifunga tu zile ndevu. Mtume sallam akasema maneno haya, kujifananisha na Waajemi wakati ule walikuwa wakifanya hivyo, na watu wa starehe nyingi na kujilegeza. Sasa ikiwa kule kuweka madawa madawa tu mtu akawa zindegea na nini akatazwa, je, kule kunyoa kabisa mtu akajifananisha na anisa akanyoa kabisa? Wallahi sitaki kuzungumza kwa mzaha, mtu akasema ona bwana tuingilia. Kikweli kule kunyoa ndevu zote hivi ukawa kipara wajifananisha na wanawake. Allah amemuumba mwanamke hamei ndevu, na ndio maana mwanamke akimea ndevu sheria yamruhusu kufanya nini? Kuzikata zile ndevu, kuzifutua haswa. Lakini mwanamume ni wajibu kuziweka zile ndevu. Mtume sallam ameamrisha hili jambo, na ndivyo anavyotakikana mwanamume aonekane. Na kuna watu likizungumziwa hili basi, kuna mmoja paka leo nikimuona najizuia, lakini nasikia kucheka sana. Alikuwa akihudhuria durus, sasa ikifika wakati ukutaja ndevu yashika hivi aziba, kwa sababu yeye anyoa zote. Sasa mwisho akawa haji tena. Sasa muulize vipi jamaa? Jamaa muulize vipi mbona asema dozi kizungumzwa ndevu pale natamani kukimbia, afadhali nisije tena. We kubali tu makosa. Ukikubali makosa we, Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi alkarim pole pole atakuwezesha. Shida iko ukishindana ukasema kuwa si lazima, nikitaka nitawe hivyo, sasa wewe makosa. Lakini maadamu wajua kuwa mimi kweli nafanya hivi lakini makosa, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe nguvu ya kuweza kufanya, utaweza biidhnillah. Kwani kitu gani? Hatujamuona sisi mtu eti ana ndevu nyingi mpaka yuanguka akitembea. Yani zile ndevu zilikuwa nyingi mpaka shingo yashuka chini.
Hakuna kitu kama hicho. Alhamdulillah, nyepesi kabisa. Alafu ya nini uwe rafiki yake kinyozi? Ya nini kila wiki wewe enda? Wengine kila siku asubuhi ana mashini yake nyumbani, asunza tu mpaka ile ngozi yachomeka ya nyeusi kwa sababu ya kuichoma na mashini. Haina haja. Wengine kila ukikutana na wao kazini, wafanya nao kazi ama nini, mara amejikata mdomo, mara amejikata shavu nini, ilikuwa anapunguza. Ya nini? Yote haya utakuwa huna ukifuata sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.